Tangu zamani hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Narejea, tangu sasa, tangu zamani hata leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Napenda ufahamu, hautekwi na watu dhaifu, unatekwa na wenye nguvu, na si wenye nguvu peke yake tu, yaani unatekwa na watu waliojikana, watu walioacha mabaya, watu walioacha dhambi, watu wanaochukia zinaa, watu wanaochukia ulevi. Usiishie tu kwenye kusema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ninapenda tuendelee. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, yaani nguvu yenyewe inayozungumziwa pale ni nguvu ya kuacha mabaya, ni nguvu ya kuacha dhambi. Yamkini hujafafanuliwa vizuri neno hili, wenye nguvu. Wewe unafikiri nguvu za ugali, unafikiri nguvu za kunyanyua chuma, unafikiri nguvu za kushindana mazoezi barabarani, unafikiri nguvu za kucheza mpira, unafikiri nguvu za kupiga samasoti. Hapana, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu zenyewe ni zile za kuchukia mabaya, ni zile za kuacha dhambi, ni zile za kuacha zinaa, ni zile za kuacha ulevi. Watakatifu kwa maana nyingine au lugha nyingine, watakatifu waliojikana maisha yao, walio tayari hata kwa kuchinjwa, hata kwa kukatwa vichwa kwa ajili ya kweli, kwa ajili ya kutenda yaliyo ya haki. Hao ndio watakaorithi ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hautekwi na watu wa namna yoyote ile. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu ambao wamekataa mabaya, wamekataa dhambi. Napenda ufahamu, dhambi siku zote ni adui wa Mungu, hajawahi kuwa rafiki. Huyu mtu anaitwaga dhambi, huyu hajawahi kuwa rafiki wa Mungu hata siku moja. Hatuwezi kuwa marafiki hivyo, hatuwezi kuwa marafiki wa Mungu kama hatutahitaji kuacha dhambi, kama hatutachukia mabaya, kama hatutachukia dhuluma, kama hatutachukia wizi, kama hatutachukia unyang'anyi, kama hatutachukia utapeli, kama hatutachukia maovu ya kila namna, hatuwezi tukawa marafiki wa Mungu na wala hatuwezi tukawa malaia wa kuenda mbinguni. Kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20, Mungu na neno lake nasema ya kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Dhambi itakuwa mwenye dhambi na uovu utakuwa mwenye uovu. Ningependa kupitia neno hili kila mmoja ajitathmini njia zake mwenyewe, ajichunguze namna anavyoenenda mbele za Mungu wake. Tengeneza mpendwa, kitakachotuponya siku ya mwisho, kitakachotufanya tuonekane salama siku ya mwisho, yale matendo ya haki, na wala si eti tutapata haki ya kuingia mbinguni eti kwa sababu labda tulikuwa wachungaji, tuliitwa mapasta, tuliitwa wainjilisti, tuliitwa walimu, tuliitwa wajumbe wa neno la Mungu, tuliitwa kina nani, tuliitwa wazee wa kanisa. Uzee wa kanisa sio kigezo cha mtu kwenda mbinguni. Uchungaji sio kigezo cha mtu kwenda mbinguni. Uaskofu sio kigezo cha mtu kwenda mbinguni. Sijui unabii, si mtume sio kigezo. Kuitwa mtume, kuitwa nabii, hii sio sababu inaweza kumfanya mtu akaingia mbinguni. Kitakachokufanya uingie mbinguni siku ya mwisho, mwana wa Mungu, ninapenda unifahamu vizuri hapo na unielewe vizuri kwa makini. Kitakachokufanya uende mbinguni wewe siku moja, yale matendo ya haki. Acha dhulma, acha wizi, acha unyang'anyi, acha utapeli, kudanganya watu. Tena ninyi wahubiri wa injili wa leo, ninyi ndio mtakaokuwa wa kwanza kuhukumiwa hukumu ile kali ya adhabu ya Mungu iwakayo kama moto. Ninyi ndio mtakuwa wa kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu mliijua kweli. Mlipoijua kweli, hamkuisema kweli kama ilivyo. Mlidanganya ili mpate kushibisha matumbo yenu, mlidanganya ili mpate kumiliki magari ya kifahari, mlidanganya ili mpate kuishi kwa majumba ya kifahari. Hii Haitakuwa salama kwako, na hii haitatusaidia. Kudanganya watu huku kutatuponza siku ya mwisho. Ningependa kila mmoja kwa eneo lake, kila mmoja kwa nafasi yake, aishi akifahamu ya kwamba tuko duniani. Kuna maisha haya ya duniani leo, lakini kuna maisha baada ya haya ya duniani. Kuna maisha ya umilele. Usiishi duniani kama ndio umefika, kama ndio hakuna mahali unaweza elekea baadaye, baada ya hapa. Kuna maisha baada ya haya. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Dhambi itakuwa mwenye dhambi na uovu utabaki kwa mwenye uovu. Ni vema na itakuwa vema sana kwako kama utatubia leo, utaamua kuihubiri injili ya kweli kwa watu wakamjua Mungu wa kweli, ukatubia maovu yote, ukaihubiri injili isiyo na njaa ndani yake. Injili yenye njaa, wapendwa, napenda mfahamu, ni mbaya. Injili yenye njaa ni mbaya. Injili ya njaa ni mbaya, utadanganya watu. Kama hujaitwa kwenye kazi ya ufalme, umeingia kwa ajili ya njaa zako. Ni heri ukakabidhi kijiti kwa wengine. Ni heri ukasalenda ukasema, Bwana, mimi ni mtu kama watu wengine. Ubaki kabisa nje ya utumishi, uendelee tu kwa mtu wa kawaida, mhudumiwa wa kawaida, mhubiriwa wa kawaida. Upokee kama anavyopokea wengine neno la Mungu kawaida. Si kukaa kwenye huduma kwa kujiita majina makubwa, aposto, mtume, nabii, sijui nani, mwalimu, na kumbe upo kule kwa maslahi yako binafsi, upo kule kwa sababu ya njaa zako tu. Hizi njaa hizi zitaponza watu wengi. Sadaka hizo zitaponza watu wengi siku ya mwisho, zitawafanya watu wengi waikose mbingu siku ya mwisho. Tumbo ni anaweza akawa adui mkubwa sana wa maisha yako ya baadaye. Tumbo huyo, tumbo ni adui wa wahubiri wengi, manabii wengi waliojitokeza leo. Tumbo, sikuzuiliwi, endelee kula, endelea kula, lakini kula vya halali, usile vya haramu. Mnakusanya kwenye nyumba za wajane, mnakusanya kwenye nyumba za yatima, mnakusanya kwenye nyumba za wasiojiweza, mnakusanya. Ni wachungaji ambao mmevikwa mavazi, mmejivika mavazi ya kondoo, lakini ndani yenu ninyi ni mbwa mwitu wakali wa umao na kulalua. Tubuni mkaache mabaya, tubuni mkaiamini injili ya kweli, tubuni mkahubiri injili ya kweli, watu wamfahamu Mungu wa kweli, watu waache maovu, watu waache dhambi, watu waache dhuluma, watu waache unyang'anyi. Unyang'anyi umejaa kila mahali, utapeli, wizi umejaa kila mahali, mpaka serikalini wizi umejaa, mafisadi wamejificha kule. Wa kuwakemea ni nani? Wa kuwaonya mafisadi hao waliojifichia kwenye vimvuli vya serikali, waliojifichia kwenye vimvuli vya sheria. Nani atakayesimama amwambie hakimu acha kula rushwa? Nani atakayesimama amwambie askari polisi acha kula rushwa? Ni nani atakayesimama akemee rais anapoyumba, anapokengeuka, anapoendesha nchi tofauti? Ni nani atakayesimama akemee maovu ya dunia hii? Wachungaji na manabii na mitume mliopewa hili, mmechelewa na adui anaitwa njaa. Huyu amekuwa akiwayumbisha yumbisha, mnayumba yumba kama machela. Wokovu wenu unayumba yumba kama machela, wokovu wenu unalewalewa kama mlevi. Yaani mpo hivi, hamtulii sehemu moja, hamtulii sehemu. Mna kazi ya kuhubiri miujiza. Kuna muujiza gani kwa mtu ambaye hajatapika dhambi, mtu ambaye hajaacha dhambi? Kuna baraka gani anaweza Acheni utapeli, acheni wizi. Hakuna baraka kwa muovu wa aina yoyote. Hakuna neema, hakuna kibali, hakuna ushindi, hakuna amani kwa mwizi, hakuna amani kwa kahaba, kwa shoga, hakuna amani. Amani ipo na baraka ipo kwa yule aliyekubali kuacha mabaya, kwa yule aliyekubali kuacha dhuluma, kwa yule aliyekubali kuacha wizi. Huyu akitamkiwa barikiwa na barikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana kitu chochote ambacho kinaweza kikawa sababu ya yeye asibarikiwe, kinaweza kikawa sababu ya Mungu kumnyima baraka, kwa sababu anajilinda katika utakatifu, hatendi dhambi ya namna yoyote. Hivyo itafaa na itafaa mno kama mtatengeneza kabla ya kuhitaji miujiza. Ningeshauri kwa watu wote, kabla hujasema Mungu niinue nibariki, ningeshauri kwa watu wote, tengenezeni njia zenu na Muumba wenu, tengenezeni, acheni mabaya. Watu wote, manabii, Wachungaji, mitume, manabii na watu wote wengine, waalimu, tengenezeni na washirika wenu, tengenezeni, waambieni watu ukweli, waache dhambi, waache mabaya, sio kuwalealea kama mayai, kuwakusanya, kuwakumbatia, na hadi ni wazinzi. Hamtaki kuwaonya waache zinaa, hamtaki kuwaonya waache wizi, waache unyang'anyi, mnaendelea nao tu kuwadanganya. God bless you. Mungu abariki kabisa. Ilikuwa ni haya, Mungu alipenda usikie tarehe ya leo. Amen.